Unafikiri wewe, najua ni swali lingine gumu, lakini kidogo ningependa uniambie, unafikiri wewe watu wengi na sitataja vijana hapo, nasema watu wengi, tuangalie sasa kwenye umri zote, watu wengi unafikiri wanakupendea nini wewe? Unafikiri kwa sababu ya babako alitanguliza, au unafikiri ni wewe mwenyewe, labda handsome boy, au labda unacheshi nini? Yani wewe mwenyewe unafikiri ukienda kwenye sehemu, na najua unafanya ziara nyingi mheshimiwa, lakini unafikiri wanakupendea nini watu vile wanavyokukubali? Wewe mwenyewe ukikaa ukitafakari unasema mimi January kwani watu wananipenda?
Kwanza hiyo tu kwamba watu wananipenda yenyewe ni swala ambalo lazima lijadiliwe, ni kweli au si kweli, kwa sababu kama kiongozi ukikaa na imani kwamba mimi January Makamba watu wananipenda, inakujengea kidogo kiburi hivi fulani hivi. Kwa hiyo nadhani wakati wote ni kujikumbusha kwamba watu wana hamu ya kusikia kiongozi, mawazo yake, fikra zake na kadhalika. Kwa hiyo labda useme la wale ambao wanakukubali ni kutokana labda na ukaribu ulionao kwa watu, labda kutokana na namna wanavyo matumaini yao wanavyoyawekeza kwako kuhusu namna ambavyo unaweza kushirikiana nao kwenye kutatua changamoto zao na kupeleka mbele maendeleo ya jimbo na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli ni vigumu nikae niseme bwana mimi watu wananipenda sana kwa sababu ni mkali sana wa kitu hiki. Siko katika nafasi kwa kweli ya kusema, na ni swala ambalo kwa viongozi it's humbling. Kukubalika kwa watu lazima kukunyenyekeze na kusikupe kiburi. Kwa hiyo siku zote jambo la kukubalika ni jambo la shukurani, na jambo la watu kukusikiliza na kufuata uongozi wako na kufuata mfano wako ni jambo la ambalo lazima likunyenyekeze. Kwa Kiingereza wanasema humbling. Na siku zote lazima ujifinye na kujikumbusha kwamba Mwenyezi Mungu amekupa baraka kubwa sana za kutazamwa kama mfano. Kwa hiyo wakati mwingine unaona hata aibu, unajua ile unaenda watu kila mtu anataka picha na nini, unajua ile baraka inakufanya uone haya. Na wakati mwingine mwenyewe naona aibu kwamba this is a little bit too much, lakini
Una maintain vipi sasa?
unabaki humble na unakuwa na humility kwa Kiingereza, kwa sababu pia ni lazima kukumbuka haya mambo ni ya kupita. Umaarufu
Koti lako la kuazima.
kabisa.
Koti lako la kuazima.
Haya mambo ni ya kupita kabisa.
Yeah.
Na tuna mifano tumeona huko nyuma watu walikuwa wanatetemesha fulani, leo anapita barabarani sasa yule unamwona yule jamaa, unakumbuka yule jamaa alikuwa fulani. Kwa hiyo ni muhimu kukumbuka hiyo pia, na jinsi unavyojibeba, unavyohusiana na watu. Siku zote muhimu kukumbuka kwamba haya madaraka ni ya kupita tu. Na kuna mfano mtu mmoja alitoa kwamba Bwana Yesu alipanda punda wakati anaingia mji gani? Wewe uliosoma Biblia. Alikuwa amepanda punda, sio? Na watu wakawa wanashangilia sana Nazareti, maana punda, watu wanashangilia sana, wanampokea, wamepanda juu majani. Sasa yule punda akadhani yeye ndo ana hii sherehe yote hii hapa mambo yangu makubwa hapa.
Kwa sababu yangu. Yeah.
Sasa wakati mwingine yule punda akapita mwenyewe, anaona watu kimya tu wanaendelea na shughuli zao. Akasema bwana, nini kimetokea? Kumbe thamani ya yule punda ni kile alichobeba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu kukumbuka kwamba thamani yetu saa nyingine inatokana na madaraka tuliyopewa. Kwa hiyo tusije tukasahau hiyo kitu.
Kweli kabisa. Safi sana. Na busara kubwa, asante.
Mheshimiwa January, hapo hapo, wakina nani ni marafiki wa January Makamba na ni wakina nani ni marafiki wa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais?
Hilo swala zuri sana, na Mzee Makamba mimi amenifundisha kitu kikubwa sana, kwa sababu yeye amekuwa kwenye madaraka kitambo kirefu sana.
Yeah.
Na wakati yuko madarakani, alivyopata yale madaraka, wale rafiki zake ambao alikuwa nao kabla hajawa chochote, aliendelea nao kuwa karibu.
Changamoto, marafiki wa waziri ni wale ambao wanajitokeza ghafla. Na haikatazwi kwamba ukiwa na madaraka kutengeneza marafiki wapya wa kweli, lakini kosa kubwa unaweza kufanya ni kuwatupa watu wote uliokuwa unawafahamu wakati hauna chochote. Kwa hiyo ni mchanganyiko tu wa watu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kutazama kwamba msingi wa mahusiano ni upi, lakini usifunge mlango wa kutengeneza marafiki wa kweli wakati una madaraka.
Jana.